Ukiona umekufa ndotoni, usipuuze, huu ni ujumbe mzito wa kiroho. Kuna ndoto zinakuja kama kivuli, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito kuliko unavyofikiri. Na hii ni moja ya ndoto ambazo wengi huzipuuza bila kujua kuwa ndicho chanzo cha mabadiliko makubwa ya kiroho katika maisha yao. Kuota umefariki sio mwisho, sio lazima iwe ni ishara ya kifo cha kimwili, bali mara nyingi ni ishara ya kitu kinachokufa ndani yako ili kingine kizaliwe. Ukiona umekufa ndotoni, simama. Hii si ndoto ya kawaida, ni ujumbe wa siri kutoka ulimwengu wa kiroho. Kabla tujaendelea na somo letu la leo, kama wewe unamwamini Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yako, tafadhali like video hii kisha kaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie, ukiona umekufa ndotoni usipuuze, huu ni ujumbe mzito wa kiroho. Namba 1, ukijiona umekufa ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria mwisho wa msimu wa maisha yako. Kuota umefariki mara nyingi humaanisha mwisho wa hatua fulani katika maisha yako. Inaweza kuwa ni tabia ya zamani inakufa, au uhusiano fulani unaisha, au maisha yako ya zamani yanabadilishwa. Hii ni ishara kuwa Mungu anakutoa kwenye kiwango cha zamani na kukuingiza kwenye kiwango kipya. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 imeandikwa nukuu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo hii inaendana kabisa na ndoto hii, kufa kwa ya kale ni sawasawa na kuzaliwa kwa mapya. Kwa hiyo ukijiona umekufa ndotoni, yamkini ulikuwa ni kwenye hali fulani imetokea ukajiona ndotoni umekufa. Ndoto hii huwa inaashiria mwisho wa msimu wa maisha yako. Huwa inaashiria kuota umefariki mara nyingi humaanisha mwisho wa hatua fulani katika maisha yako. Huwa inaashiria mwisho wa hatua fulani au mwisho wa jambo fulani katika maisha yako. Inaweza kuwa labda ni tabia fulani inakufa ili tabia nyingine izaliwe, au inaweza kuwa ni uhusiano fulani unaisha, au kuna uhusiano fulani ni mwisho wa uhusiano fulani labda na mtu fulani, Lakini pia maisha yako ya zamani yanabadilishwa. Ndoto hii inaashiria unatoka kwenye maisha ya zamani na kuingia kwenye maisha mapya. Kwa hiyo hii ni ishara kuwa Mungu anakutoa kwenye kiwango cha zamani, kwenye kiwango cha zamani na kukuingiza kwenye kiwango kipya. Lakini pia kujiona umekufa ndotoni inaweza ikawa inaashiria kufa kiroho ili kuzaliwa upya. Ndoto hii ina uzito mkubwa sana kiroho. Inaweza kumaanisha nafsi yako ya zamani inabadilishwa, unaitwa kuanza maisha mapya kiroho. Lakini pia ndoto hii inaweza kaashiria unaitwa kuanza maisha mapya kiroho. Unazaliwa, unaitwa kuanza upya maisha ya kiroho. Inaweza kuashiria pia kufa kwa utu wa zamani ili Mungu ainue utu mpya ndani yako. Inaweza kuashiria pia kufa kwa utu wa zamani ili Mungu ainue utu mpya ndani yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii ukajiona umekufa ndotoni, hautakiwi kabisa kuipuuzia. Ndoto hii ni nzito sana kiroho, ina maana nzito kabisa kiroho. Inaweza kumaanisha nafsi yako ya zamani inabadilishwa, unaitwa kuanza maisha mapya kiroho, unaitwa ili uanze maisha mapya kiroho. Inaweza kuashiria pia utu wako wa zamani, inaweza kuashiria kufa kwa utu wako wa zamani ili Mungu ainue utu mpya ndani yako. Lakini tafsiri ya tatu ya kujiona umekufa ndotoni ni onyo la hatari ya kiroho. Ndoto hii inaweza kaashiria onyo la hatari ya kiroho. Wakati mwingine ndoto hii huja kama onyo kali. Inaweza kumaanisha unapoteza mwelekeo wa kiroho, lakini pia ndoto hii inaweza kaashiria unapoteza mwelekeo wa kiroho, imani yako inazidi kufifia au Unakufa kiroho, imani yako inazidi kufifia. Lakini pia ndoto hii inaweza kaashiria unakaribia kuanguka kiroho bila kujua, inaweza kuwa kuashiria anguko la kiroho. Kwa hiyo ndoto hii inakuwa ni onyo, inakuwa inakwambia amka, jirudishe kwa Mungu kwa haraka. Kwa hiyo ukijiona umekufa ndotoni, ndoto hii inaweza ikawa inaashiria onyo la hatari la kiroho. Wakati mwingine ndoto hii huja kama onyo kali, inaweza kumaanisha unapoteza mwelekeo wa kiroho. Yamkini kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuchukua au maamuzi ulikuwa unataka kuyachukua, alafu usiku wake unaota unajiona ndotoni umefariki. Maana yake inaweza kaa inaashiria ndoto hiyo unapoteza mwelekeo wako wa kiroho. Lakini pia ndoto hii ya kujiona umekufa, ndotoni unajiona umefariki ndotoni, ndoto hii inaweza kaashiria imani yako inazidi kufifia. Lakini pia unakaribia, ndoto hii inaweza kaashiria pia unakaribia kuanguka kiroho bila kujua. Kwa hiyo inaweza kuashiria anguko la kiroho, kujiona umekufa ndotoni, ndoto hii inaweza kaashiria anguko la kiroho. Kwa hiyo baada ya kuamka unatakiwa uombe, kataa anguko la kiroho kwenye maisha yako, kataa anguko la kiroho kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa naomba comment na kuelewa. Asante, uone comment na kushukuru. Mungu akubariki sana. Kama unanipata vizuri, hebu andika na kupata vizuri mwalimu. Okay, lakini tafsiri ya nne, ukijiona umekufa ndotoni au umefariki ndotoni, maana yake inaweza ikawa inaashiria kuvunjwa kwa mikataba ya siri. Ndoto inaweza kaashiria kuvunjwa kwa mikataba ya siri. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo hayapo wazi kwa macho. Kwa hiyo kuota umefariki kunaweza kumaanisha minyororo ya kiroho inakatika, mikataba ya zamani inavunjwa, lakini pia inaweza kaashiria umeachiliwa kutoka vifungo vya kiroho. Hii ni ishara ya ukombozi mkubwa unaofanyika kimya kimya. Kwa hiyo ukijiona umekufa ndotoni ni kuvunjwa kwa mikataba ya siri. Lakini pia ujumbe wa tano, ukajiona ndotoni umekufa, ukajiona umekufa. Mwingine anaweza kaota kabisa anajiona yupo kwenye mazishi na mazishi ndio ya kwake. Ukijiona umekufa ndotoni, ndoto hiyo inaashiria mabadiliko makubwa yanakuja. Ndoto hiyo inaashiria mabadiliko makubwa yanakuja maishani mwako. Hii ndoto ni kama mlango. Ukiona umefariki mara nyingi inaashiria mabadiliko ya ghafla kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto hii inaashiria maisha mapya. Ndoto hiyo inaweza ikawa inaashiria fursa mpya ambazo hujawahi kuziona zinakuja kwenye maisha yako. Lakini ndoto hii inaashiria, lakini kabla ya hayo yote lazima kitu kife ndani yako. Yaani kabla hujaona hayo fursa kubwa, fursa mpya ambazo hujawahi kuziona, mabadiliko ya ghafla maishani mwako, sijui maisha mapya, kabla hujaona lazima kitu kife ndani yako. Kuna kitu lazima kife ndani yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 24 imeandikwa, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Hii ni siri kubwa sana. Kuna vitu lazima vife ili baraka zizae matunda. Kuna vitu lazima vife ili baraka zizae matunda. Kwa hiyo ukijiona ndotoni umekufa, ndoto hii inaweza ikawa inaashiria kuna mabadiliko ya ghafla, kuna maisha mapya, inaweza kaashiria maisha mapya, inaweza kaashiria fursa mpya ambazo hujawahi kuziona. Kuna fursa mpya zinakuja ambazo hujawahi kuziona, lakini kabla ya hayo yote lazima kitu kife ndani yako. Lakini pia ujumbe wa nne au maana ya nne, ukijiona umekufa ndotoni, ukajiona umefariki ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuachana na utambulisho wa zamani. Wakati mwingine kuota umekufa haimaanishi tu mwisho, bali kuvuliwa kabisa utambulisho wa zamani. Inaweza kumaanisha ulikuwa unajitazama kwa namna fulani, sasa Mungu anabadilisha mtazamo wako, jina lako la kiroho linabadilika, identity yako inabadilika, identity yako inabadilika, utambulisho wako unabadilika. Utambulisho wako wa zamani, Mungu anakubadilishia utambulisho wako wa zamani. Unatoka kuwa wewe wa zamani kwenda wewe mpya. Kwa hiyo hii ni hatua ya ndani sana, si kila mtu huifikia. Lakini pia ukijiona umekufa ndotoni, ndoto hii inaweza ikaashiria mapambano ya kiroho yanafika kilele. Kuna nyakati ndoto hii huja wakati unapitia vita kubwa ya kiroho. Inaweza kumaanisha kuna mapambano kati ya mwanga na giza juu ya maisha yako, lakini pia inaweza kaashiria adui anajaribu kuzima hatima yako, lakini pia inaweza kumaanisha ushindi wako unakaribia. Kwa ndoto hii ni kama uwanja wa vita, lakini ndani yake kuna dalili ya ushindi wako. Lakini pia namba 8, ukajiona unakufa au ukajiona umekufa ndotoni. Ndoto hii inaweza kuashiria kuitwa kwenye kiwango cha juu sana cha imani, kuitwa kwenye kiwango cha juu cha imani. Hii si ndoto ya kawaida, ni mwito. Mungu anaweza kuwa anakwambia, nataka uache maisha ya kawaida, nataka uingie ndani zaidi ya uwepo wangu, nataka uwe mtu wa kiroho zaidi kuliko ulivyokuwa. Kuota umekufa ni sawasawa na mwaliko wa kuingia kwenye kiwango cha juu cha uhusiano na Mungu. Kwa hiyo inaweza ikaashiria hivyo. Lakini pia ndoto hii ukijiona umekufa ndotoni, ndoto hii inaweza kuashiria kuvunjika kwa nguvu za zamani. Ndoto hii mara nyingi huja baada ya maombi makali sana au baada ya kufunga sana au kutafuta Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii. Inaweza kumaanisha mizizi ya matatizo ya zamani inang'olewa, au pia inaweza kaashiria nguvu zilizokuwa zinakuzuia zinapoteza nguvu, umeanza kuachiliwa bila hata kuona kwa macho. Hii ni ishara ya ushindi wa kimya kimya, lakini wenye nguvu. Mambo ya kuangalia baada ya kuota ndoto hii. Ukiota ndoto hii, mambo ya msingi ambayo unatakiwa uangalie ukijiona labda umefariki. Sasa umeshaota ndoto hii, mambo gani ya msingi ambayo unatakiwa uangalie? Jambo la kwanza, ukishaota umefariki, jiulize, je, kuna kitu Mungu ananiambia niachane nacho? Ni swali la kwanza unabidi ujiulize, je, kuna kitu ambacho Mungu anakuambia uachane nacho? Au je, kuna mabadiliko ninayoyakwepa? Au je, maisha yangu ya kiroho yamesimama vizuri? Hii ni ndoto, hii ndoto ni ujumbe na inahitaji jibu. Siku zote hii ndoto ni ujumbe na inahitaji jibu. Ndoto ya kuona umekufa si ya kucheka, si ya kupuuza, ni mlango, ni ishara, ni kengele ya kiroho. Inaweza kuwa ni mwanzo wa maisha mapya, mwisho wa mateso ya zamani, au mwito wa kuamka kabla hujachelewa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba uniambie umejifunza jambo gani, lakini pia nitafurahi sana kuona unatufuatilia kutokea sehemu gani, unatufuatilia kutokea nchi gani, kutokea mkoa gani, kutokea eneo gani. Mungu akubariki sana na nakupenda sana. Nikutakie wakati mwema.